Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera leo niko na Otieno, kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye kamera. Nimetembelea Temeke, Dar es Salaam, ambapo nimekuja kukutana na Bigi wa Simba lakini pia mdogo wake Ahmed Ally anaitwa Mu Mutari, ambaye jana tunafahamu kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika walikuwa kwenye kibarua na Azam FC, ambapo Azam ndio alikuwa wenyeji wa mchezo ule wa jana. Lakini kila mmoja na mawazo yake na maono yake jinsi ambavyo ameona mchezo ambao ulitoka sare bila kufungana, na hawa ni wadau wa mpira bana. Eh bana, Mu Mutari, habari yako?
Niambie ndugu yangu. Salama, kwema kabisa.
Uko mzuka?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Bigi imo
Mame ai morali babu, yaani somu imepanda, lakini cha kushangaza leo yani nimeamka na nguvu ya ajabu, na morali, na vibe, na furaha.
kama kawa.
Na daku hatujala. Sawa hilo. Kwa furaha tuliokuwa nao na daku
Umesema?
Mimi daku yangu jana matokeo.
hatujala. Na daku hatujara.
Moja kwa moja mmeanzia kwenye daku matokeo na wengine daku hawajakula.
Yeah.
Kwa nini?
Tulia kwanza kabla wote sema Yanga nalia nale, nakupa kionjo hicho. Yanga nalia nalefa.
Yeah.
Yanga nalia nalefa.
Hujasikia?
Hatari yo.
Sikiliza, sikia maneno.
Jana ndugu yangu mamen.
Oa. Mimi niwaambie tu Yanga wasijifanye kwamba labda namna gani vipi.
Ndio. Ndio.
Yanga wanalia na refa, Yanga wanalia na bodi ya ligi, Yanga wanalia na Lazimeni.
Ndio.
Kwa tukio dogo walofanywa jana, sijui kafanywa Dube.
Ndio.
Dube ni mchezaji ambaye hata ukimwacha na goli anaweza kakosa. Kipa hayupo anaweza kakosa. Ukitaka kujua maumivu ya bodi ya ligi ya refari na Lazimeni, kamuulize Selemani Mwalimu.
Tuize sisi. Tuize sisi.
Kwa nini?
Selemani Mwalimu ndo alifanyiwa ukatili. Yaani unapiga kamba halali, unaanza kushangilia, alafu kuna mshamba tu mmoja anakuja ananyosha kibendera.
Alafu nakataliwa. Alafu nakataliwa.
Wewe unalalamika eti Dube kacheza. Dube hata kama kipa angetoka jana, golikipa angetoka yule Manula.
Alikuwa anakosa, alikuwa anakosa, alikuwa anakosa.
Wewe una imani na Dube?
Una imani na Dube?
Au mnataka kutafuta kiki?
Dube mbona kafanya mambo makubwa sana kwa klabu yake ya Yanga, kwa maana kupatia matokeo.
Kwa nani? Nakwambia vipi? Kwa Dube mimi ukiona unamlaumu eti jana Dube kanyimwa penati, hata penati ungempa Dube angekosa, hata kipa angetoka pengine angepiga juu.
Angekosa.
Mimi niwaambie tu Yanga, mimi nikwambie kitu kimoja, Muni nimetoka kukwambia.
Ndio, ndio kaka.
Ukiona Yanga msimu huu inacheza soka safi la kuvutia na timu nzuri, labda acheze na Singida.
Basi.
Kwa sababu Yanga na Singida sio wapenzi.
Mtu wa ndugu yake. Mtu wa ndugu yake nakupa hiyo.
Nielewe vizuri, wapenzi sio watu wanaopendana. Yaani Yanga na Singida wapenzi, hawana baya. Wenyewe wanakubaliana, wenyewe wanapendana na ugomvi wao hauingiliwi.
Kabisa kabisa.
Unaweza kuona kama Yanga anakuja wachezaji wanasimamishwa, Yanga akitoka wanakaja Simba wanaletewa. Kwa hiyo sisi tunaambia tu Yanga hii unaoiona matokeo anayopata jana, kwa sisi wanasoka, sisi tumeshaionyesha kwamba Yanga mbovu tangu Zanzibar.
Yeah.
Tuliwakimbiza gwaride, wale wamechoka.
Na gwaride lenyewe.
Wewe Gabi uliangalia mpira. Sasa Yanga umechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Nikuulize swali moja la kiufundi.
Ndio.
Katika ubingwa mara 4 mfululizo ambao Yanga kachukua, na ukiangalia Yanga ambayo jana inacheza au Yanga ambao usajili wake uliofanya msimu huu, mchezaji gani ambaye kaingia?
Inacheza.
Labda ili dirisha dogo alioingia Okelo na Depo.
Ameingia na depo.
Lakini ukiangalia katika dirisha kubwa na kikosi ambacho kimefanya vizuri ndani ya misimu minne, unakuta wachezaji wote wale wale, golikipa Diarra, unamkuta Mwenda, labda unatoa Shabalala, Mwamnyeto unamkuta Baka, unakwenda unamkuta Abuya, unakuja unamkuta Maxi, unakuja si unamkuta Mudasiri, unakuja si unamkuta Dube.
Ni kile kile. Shabala pia.
Ni wale wale, mpira sio hivyo.
Sasa unamsubiri nani?
Yaani wewe uwafunge watu uchukue ubingwa miaka minne, timu lako hilo hilo utegemee utafanya vizuri, si umetukodi babu, si umetukodi.
Haiwezekani. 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 Haiwezekani.
Si hujatukodi. Kwa hiyo sisi tuambie tu kinachowakuta mwaka huu, timu yao mbovu, haina nguvu, walifeli kusajili kwenye dirisha kubwa, wachezaji wao wote waliowasajili akina wao akina nani wanaitwa nani yule?
Ndio. Ndio, ndio. Wakina Okelo, Dope, Depo.
Anaitwa nani yule bwana?
Nani?
Nani huyu Doumbia?
Doumbia.
Ande Boyeli, sijui akina nani, sijui yule jamaa aloenda JS Kabylie yule mchezaji kutoka nani Gaboni yule nani unamjua mwenyewe jina lako bwana, mwenye marasta yule sasa hivi po FC Kabylie wa Yanga.
Doumbia, Doumbia sio mchezaji. Doumbia sio mchezaji.
Yaani kwamba katika dirisha ambalo dirisha kubwa la usajili wakubali tu Yanga kwamba waliingizwa chocho, scout wao walifeli, na ndio kinachowazuru msimu huu. Na ndio maana mpaka katika msimu huu hawakuwa bora. Na ndio maana sisi katika mechi yetu ya mwisho tuliocheza nayo Zanzibar, kwa marekebisho madogo ambayo mnyama kayafanya, tuliwaonyesha kiwango kikubwa, na Yanga ilionekana kweli kuwa dhaifu.
Kabisa.
Na udhaifu ule tuliouonyesha sisi kwamba Yanga ni dhaifu ndio umeendelea kuonekana lini? Jana.
Jana.
Ukimwona Yanga anacheza mpira mzuri na timu yenye wachezaji wazuri, labda acheze na Singida. Singida ni timu ngumu hiyo. Sisi tumeifunga kwa tabu.
Tabu sana.
Tumeshinda 2-1 kwa papatu papatu. Lakini akija kwa Yanga Singida nyanya.
Simple kabisa.
Mimi naongea ukweli unajua. Na ndio maana mimi hamna mechi ambayo naichukia kama mechi ya Singida na Yanga.
Lili, sio laongea kwa ndio lili.
Ndio maana kwamba Singida na Yanga ni wapenzi.
Sasa sijui nani mpenzi wake mwenzie, lakini mechi yao mimi haingiliwi, haina hata mvuto wa kuitazama mechi yao.
Na ndio maana sawa, hata mechi yao ilipoisha, ukiangalia hata ile attitude yao ya wasemaji wao ni kawaida.
Ya. Kawaida.
Oh, mimi najua hapa kupatia pointi, kikamkuta kilichomkuta. Tukaondoka pale pale kwao, tukapiga chuma mbili na bado akalalamika.
Sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Kimahesabu Yanga sasa hivi sisi tuna pointi 27, yeye ana pointi 36.
Ndio. 36.
36.
Ndio.
Ina maana kimahesabu katuzidi michezo miwili.
Ndio.
Sisi tukishinda michezo yetu miwili ya viporo ambapo Pamba na TRA tunakuwa na 33. Ina maana kigoli katuzidi pointi hizi tatu. Sasa mimi natoa angalizo, Yanga asiguswe. Mimi nimekuja kumwombea Yanga msamaha kutoka hapa tulipo kuelekea katika ligi kuu. Yanga msimguse. Tuna kesi naye, tuna kiporo naye, ametukosea Zanzibar, ametukimbia, tulimpelekea moto mpaka ameomba povu.
Ndio.
Tunajua hata tukimtaka kesho hataki tena. Sasa tuambie, Azam mlichokifanya kinatosha, ila Yanga asiguswe. Tunamtaka wenyewe raundi yetu ya pili, tumchenyete vizuri, tusipelekwe kileleni na mtu yoyote. Tunataka tukae kileleni kwa nguvu zetu wenyewe. Yanga asiguswe. Na kwa mpaka sasa hivi hamna usajili, nguo zako ulizokuja nazo ndio hizo hizo, hamna duka, hamna pa kubadilisha. Zikichafuka utavaa hivyo hivyo, utafua. Hamna usajili, na maana wachezaji wako waliokuwa nao unamaliza nao hao hao.
Ndio.
Yanga asiguswe. Tuna Gwe, tuna Luemba,
Watu wachie. Kuna
Lebase.
kuna Rwemba, alafu kuna Chama.
Yeah.
Simba nikianza kuelezea.
Alafu kuna fundi mmoja wa mpira alikuja Bongo kibahati mbaya.
Yule anapiga dribble.
Alafu kuna Luemba nusu mtu nusu chuma.
Yule anapiga dribble.
Yaani muulize mchezaji ukigongana na Luemba bora hata ugonge mstima wa umeme ile sasa hivi ya zege.
Tume mwana.
Yule mtu simuone mwembamba baba.
Bigi,
Kagongana tu na Jobu.
chukua neno moja, sawa? Usipoiheshimu Simba, basi heshimu wachezaji wake.
Alafu Simba ilikuwa ina feli sehemu ndogo, tumepunguza wachache, tumetia wachache ambao wana kitu. Tumeboresha nyuma, kuna mtu anaitwa Ismail Ture.
Wana morali.
Yaani ile ni familia ya kina Kono Ture, akina Yaya Ture.
Tume mwanangu. Yalami.
Yaani hata wewe ukimzaa mwanao ukimwita bwana huyu anaitwa Ture Gabi, oh umetoboa.
Imeisha hiyo. Kwanza imeenda
Mwita tu Ture Gabi umetoboa. Yaani hamna Ture Fara. Kwa maana pale nyuma kuna Ismail Olivia Ture, kuna mtu anaitwa Hussein Dero.
kabisa. Usisahau.
Alafu unakuja na mtu, sikiliza, nusu mtu nusu chuma, mkata kuni huyo anaitwa Yusufu Ali Kagoma.
Au dero. Mtume. Mama yangu.
Unakuja namba 7, unakutana na mashine ya kazi Lebase Geye.
Kuna
Unakuja namba 8, unakutana na mtu Alassane Kante.
Simba hii Simba baba.
Mara ya mwisho kucheka siku ameoa.
Hii Simba baba.
Ndio mara ya mwisho kucheka Alassane Kante siku anafunga ndoa.
Ndio.
Namba 9 unakutana na jitu kabisa hilo Selemani Mwalimu.
Jitu la mtumba. Jitu la mtumba.
Yanga nali nali. Selemani Mwalimu ndo chanzo cha Kaizungu kuandika hiyo nyimbo.
Mama.
Yanga nali nali.
Tena.
Selemani Mwalimu anapiga namba 9, namba 10 na kwa mtu mmoja kwa Paula. Alafu 11 sisi tuko kwa Luemba, sisi tuko kwa Chama, sisi tuko kwa nani.
Mama. Basi.
Oya, Yanga asifungwe. Mimi kauli mbiu yangu ile ile.
Tuachieni.
Najua leo na Yanga walipo wakiona interview ya Global, subiri.
Tuachieni.
Wakiona interview ya Global na Yanga, wataona sisi kama vile tunachamba umbea, lakini mwambie Godi Yanga Fumau hichi tunachokiongea sisi, hata wao wakiongeaga na sisi tunaonaga kama wao watakavyotuona sisi leo.
Ndio.
Sisi sio machizi.
Ndio.
Wale wakatuona sisi hapa tunachamba umbea, tunaongea wenda wazimu.
Furaha tuliokuwa nayo.
Furaha tuliokuwa nayo, tunamshukuru sana Azam.
Furaha.
Azam ndio klabu ambayo mwaka huu kafurahisha pande zote mbili. Alifurahisha Yanga baada ya kutufunga sisi.
Wakafurahi.
Yanga walifurahi.
Unakumbuka lakini? Gabi unakumbuka?
Unakumbuka? Azam si alitufunga, Yanga walifurahi.
Gabi unakumbuka? Sawa. Na wakapiga makofi.
Mpaka jezi walivaa. Jana Yanga amestopishwa na Azam. Sisi tumefurahi. Kwa hiyo Azam wadaiwi, lakini mimi natoa tena kauli mbiu yangu, jasho linanitoka.
Ndio. Basi.
Yanga asiguswe.
Tuachieni mwalimu wetu.
Yanga asiguswe.
Yeye ndo mai.
Unataka Yanga aje kuguswa na nani?
Tunamdai mai wetu, tumekimbiana naye Zanzibar.
Wewe, hebu subiri. Unataka guswa na nani? Ataguswa na Aula, ataguswa na Luemba, ataguswa na Chama, ataguswa na mwalimu.
Yanga asiguswe. Isije katokea klabu yoyote, subiri isije katokea klabu yoyote ikatoa sare wala kuifunga Yanga.
Si unanielewa? Hawa watu. Inatosha. Inatosha.
Kwa matokeo jana ya Azam inatosha, tuna mechi naye ya mwisho inatosha.
Inatosha. Inatosha. Inatosha. Inatosha. Tuacheni sisi.
Swali langu ni kwamba mechi ya jana ni kitu gani ambacho kimekufurahisha na ni kitu gani ambacho wewe hakijakufurahisha?
Wewe njoo na swali tu. Matokeo.
Matokeo. Matokeo. Matokeo.
Hamna kilichoniuzi.
Usiseme maneno matokeo. Matokeo.
Hamna kilichoniuzi.
Ndio, matokeo.
Ila matokeo ndio yametupa sisi furaha.
Wao nani nini?
Baadhi ya mashabiki wanalalamikia maamuzi ya marefari jana, wewe unasemaje?
Ndio.
Wampeleke kozi ally kamwe na Flivadinho. Hata kama hao wasemaji wanaruhusiwa kwenda kwenye simu. Wawapeleke kozi na wao na marefa wao kwenye makambi yao ya Yanga Afrika. Mimi nasema hivi, marefa wote wako sawa.
Kabisa.
Wale binadamu, kwani kuna VAR hapa?
Kwani subiri kwa nataka nataka nikukumbushe
Kuna Idinado usiku tumedhulumiwa. Hivi ile ngoja, ile penalti ya jana alonyimwa Dube na tulionyimwa sisi na Morocco, ipi mbaya?
kuna tofauti gani?
Ipi mbaya? Ya Idinado na ya Dube.
Acheni kuchamba chamba umbea.
Nisikilize basi.
Yaani wamezidiwa bana.
Nisikilize basi, nisikilize. Leo hii wanalalamika kuhusu refa, lakini kumbuka waliita press wale kuwatetea marefa. Sasa tuelewaje?
Alafu kingine nikwambie kitu kingine.
Tuelewaje hapa?
Oya, umesikia?
Tuelewaje?
Umesikia nikwambie kitu? Mimi nimechunguza jana.
Ndio.
Hawa kibiti sisi jua Simba hata kama tukilalamika kuhusu matokeo, kuhusu bodi ya ligi, kuhusu TFF, lakini sijui hatuwachambi.
Tunamaliza. Tunalalamika uwanjani tu. Ndio.
Unajua kuna kuongea na kuna kulalamika, alafu kuna kuchamba. Sasa Yanga kwa nini wanapenda sana kuwachamba wale bodi ya ligi?
Ndio mpaka ita press.
Mimi hii ninayokuambia sasa hivi, hii ni interview nyingine nakwambia.
Ndio.
Mimi niwape rai wale bodi ya ligi wasikubali kupandwa pandwa kichwani na hawa ngogwe hawa nyuma mwiko, kwa sababu wao kila siku wanaona wale bodi ya ligi kama ni kikundi ambacho kimewekwa pale na Yanga.
Kabisa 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 kabisa. Kikundi cha wauni yani kimekaa tu.
Yaani wanavyowavaa kana kwamba wale bodi ya ligi labda wameteuliwa na Yanga kuwa pale.
Ndio.
Wale ni viongozi ambao wana dhamana ya kuendesha mpira wetu. Sina nataka siku moja nione wale viongozi wa bodi ya ligi waje wakemee, watoe kauli kali za kuheshimika. Kuna siku wanakuja kudhalilishwa. Yaani ukiona bodi ya ligi basi tu wametoa barua ya faini milioni 5, mtu sitasimamishwa mechi 5, siku timu imepigwa faini milioni 1.
Wewe unaenda
Siku mkemee, mnawekewa press na Ally Kamwe, mnachambwa, mnakubali, mmekaa tu kimya. Ni bodi ya ligi mko wapi? Yaani sawa waamuzi wanakosea.
Ndio.
Lakini kwa nini nyinyi bodi ya ligi mnaonyesha kidole? Nyinyi bodi ya ligi nyinyi mwaka jana siku iliwapandia juu mkajiuzuru.
Mtu anajiamini, anajiamini, anajiamini.
Kwa hiyo wale kwa leo mwaka huu wanajambishwa tena eti muda wote utajiuzuru. Hii bodi ya ligi ya wapi? Lakini mimi niwaambie cha kumshukuru Mungu katika utawala huu wa sasa, waziri wetu wa michezo ndugu Paulo Makonda, bora tuna jembe mwanangu.
Ndio.
Wale bodi ya ligi wale kama wataendelea kukaa kimya na kupanda panda kichwani bila kuwa wakali, kama wao kazi yao kutoa mikeka tu ya kupiga watu faini na kusimamisha watu mechi, wanatukana wanakaa kimya, kuna siku Makonda atawafikia.
Mtu kazi. Atakuja ataongea mwenyewe mtu mkali. Ndio. Kabisa.
Wao wakali, wao wanasimamia ligi. Kama kuna mtu anachamba chamba umbea, toa kauli za vitisho. Wewe mtu anakuitia press anakupiga biti kwamba eti wale viongozi walioondoka hapo, sisi tulipaza sauti mpaka wakajiuzuru. Kwa hiyo Yanga wanapaza sauti, viongozi wa bodi ya ligi wanajiuzuru. Kwa hiyo wengine nao wamekuja wamekaa pale waogope. Yanga wakipaza sauti sisi tutajiuzuru. Nyinyi mmeteuliwa na Yanga au nyinyi mnaiongoza Yanga tu? Ligi kuu ina vilabu vingapi? Ligi ya kwanza kuna vilabu vingapi? Vyote vinawategemea nyinyi. Mwaka jana wamejiuzuru viongozi wa ligi kwa kelele za Yanga. Yanga nani? Yanga mwaka mbovu.
Mbovu.
Wasitegemee ubovu wao kuwalaumu bodi ya ligi. Hata kama bodi ya ligi wana makosa na wao ni binadamu, lakini nao wawe wakali. Yanga nyanya kwa interview ishe bwana.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema tumalize.
Tumalize. Shampa Gabi vitu vyake vya kutosha, ujumbe peleka Yanga mbovu, wasituambie chochote na Yanga isifungwe.
Tumalize. Tumalize. Lakini iko vipi? Sawa, iko vipi? Subiri, kuna kionjo cha kufungia sema Yanga nali analefa. Yanga nali analefa.
Ah! Oya, oya, oya mwanangu.
Yanga
Yaani halo.
mimi na furaha.
Oya, mimi niko na mimi nina furaha kubwa.
Wewe una furaha? Una furaha, una furaha kama mimi.
furaha yako ni nini Bigi?
Ah, mwanangu sio tatu.
Wewe bwana wewe tutakupiga.
Sisi yetu matokeo.
Tutakupiga sasa, Mwenyezi Mungu tutakupiga sio wenyewe.
Bwana anataka kunipiga. Ni Bigi wa J Smart hapa ni Temeke Dar es Salaam, na mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Otieno. Kila.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.